Lakini nataka niseme kitu kimoja. Katika kila jambo lililokuwa linafanywa na TANU, Mwenyezi Mungu alikuwa anawekwa mbele. Hakuna katika historia ya TANU kanisa limekaa kufanya misa kuomba kujikomboa. Tafuta bali popote. Na hii nakupeni changamoto. Aje mtu aniambie walisimama mapadri kama walivyosimama mashehe wetu kupigania uhuru wa nchi hii, aje hapa. Wakaenda Mnyanjani. Mnyanjani ndio kwenye chimbuko la ilmu yote ilikuwa Tanga. Basi pale ilisomwa Qur'ani ikafanya tawasul nzito kabisa. Baada ya pale wakaenda Tabora, kisa hiki maarufu kinafahamika. TANU ikapiga kura kuingia kwenye kura tatu, na Nyerere pale pale akasema pelekeni telegram ofisi ya TANU New Street, mwambieni katibu Zuberi Mtemvu, TANU imepiga kura kuingia kura tatu na tunaingia kwenye uchaguzi. Mtemvu alipopata ile kahamaki kweli kweli, kahamaki sana kupita kiasi, akarudisha telegram nyingine kwa mimi najiuzuru na ninaanzisha chama changu cha siasa. Leo wanapotosha kwenye kipindi asubuhi cha kumbukumbu ya miaka 50 ya uhuru, wanasema Mtemvu alikuwa mpinzani. Mtemvu hakuwa mpinzani kwa maana ile alikuwa sema mpinzani, alikuwa mwanatano na anastahili kuenziwa. Mtemvu alikuwa jebari, ni katika watu ambao walihamasisha sana. Mtemvu ndo alipeleka TANU Mafia. Nyerere kaomba mwenyewe kaambia Zuberi, wewe hawa jamaa wa Mafia watakuelewa zaidi kuliko watakavyonielewa mimi. Kwa ile wewe ndo uende Mafia ukatuletea wanachama. Sasa wamerudi Dar es Salaam, imetengenezwa kamati ipite katika majimbo, siku zile mikoa ikitwa majimbo, ielezee umma faida ya kuingia kura tatu. Lakini Nyerere kabla hajatoka Tabora, Nyerere ni mwanafunzi hodari sana. Kuna mtu aliniuliza kwa nini kwenye dua zote Nyerere akishiriki za Waislamu? Nikamwambia alikuwa hana hila, na mtu yoyote muungwana. Leo Waislamu wanakuambia leo tunafunga, tunataka kumwomba Allah atukubalie dua yetu tuwashinde Waingereza. Hawezi yeye asubuhi akauliza chai. Mtu yoyote mwenye akili ya kawaida, hebu fikiria, hapa yuko Sheikh Suleiman Takadiri, hapa yuko Sheikh Hassan bin Amiri, hapa yuko Jumbe Tambaza, hapa yuko Kiate Mshume, hapa yuko Sheikh Mohamed Ramia, wote wameamka na saumu. Yeye atakuwa na uso gani kusema jamani nataka chai? Akamwambia ndio maana akashiriki kwenye dua ya Mnyanjani, na ndio maana akashiriki kwenye funga ya Bagamoyo. Sasa kabla hajaondoka Tabora, ndio nasema Nyerere alikuwa mwanafunzi hodari. Alifanya mkutano mkubwa sana, na kwa hakika watu wote walikuwa wanajua sasa uhuru umefika, huu unakuja 58 ile. Alizungumza Nyerere, alizungumza, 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 akawaambia Tabora, mji wa Islamu ule, akawaambia waliokuwa wanamsikiliza, mkutano ufika sokoni, akasema sisi kama Waingereza hawataki kutupa nchi yetu, basi kilio chetu sisi tutampelekea Mwenyezi Mungu. Alipofika pale Nyerere akaanza kuangua machozi. Ananihadithia mzee Bilali Waikela, katika watu wa mwanzo kabisa kuunga mkono TANU pale kwa sisi, anasema ilikuwa mchana wa saa 7 saa 8, anasema uwanja mzima ulilia, uwanja mzima ulilia, ile kutajwa Mungu tu. Kwa sisi tupo katika kifungo, na hawa Waingereza kama hatutaki kutupa nchi yetu sisi tutakwenda kumlilia Allah. Basi uwanja mzima ulilia.
Anasema mzee Waikela, tulikuwa tunafungua ofisi ya TANU kuanzia saa 1 asubuhi, hatuifungi, foleni ya watu kukata kadi za TANU. Kwa nini nimekileta kisa hiki? Mara kwa mara watu wanauliza, sasa nyinyi mnajua kama kura tatu mbaya, TANU itatoka nje iwalete Wakristo ndani ya TANU kuchukua madaraka, nyinyi mlikubali vipi? Lakini akili ndogo tu, nadhani nimekupa picha, unauona ile nguvu ya Waislamu ndani ya TANU. Hutii wasiwasi wewe kama hawa itakuja siku watazidiwa nguvu. Haikuingia akilini. TANU ilikuwa na nguvu, ilikuwa na nguvu kupita kiasi. Sasa wakatengeneza kamati ambayo itatembelea majimbo kuwahimiza watu wale ambao wanaweza kupiga kura kwa sifa zile wapige kura na wajiandikishe. Manake TANU ilishapata watu katika wasia na wazungu ambao walikuwa wanaunga mkono TANU. Mmoja wapo alikuwa Amir Jamali na Derek Bryson, mzungu Mwingereza. Katika kamati ile ya kuzunguka alikuwepo Sheikh Suleiman Takadiri, Boke Munanka, Bibi Titi Mohamed na Nyerere mwenyewe. Wamezunguka kote na Sheikh Suleiman Takadiri akipanda kwa jukwaa akihamasisha, lakini inaelekea katika fikra yake alikuwa na wasiwasi kuwa hapa sisi tumetutazama kuwa tuwalete watu nje wachukue uongozi ndani ya TANU, halafu watarejesha madaraka kwa Waislamu. Lilikuwa linampa shida ili jambo. Na Sheikh Suleiman Takadiri hakuwa mtu mdogo, yeye ni Sheikh Alim, ni mjuzi. Basi nasemekana siku moja wapo ofisi ya TANU New Street pale wanasubiri mkutano. Kisa hiki kanahadithia Sheikh Haidar Mwenye Mvua. Sheikh Haidar Mwenye Mvua ni katika wanachama wa mwanzo kabisa wa TANU. Sheikh Haidar Mwenye Mvua mwanae ni Sheikh Ahmed Haidar wa msikiti ule mwenye kheri akida pale. Anasema hapa Sheikh Suleiman alisimama na fimbo yake mkononi akamwonyesha Nyerere hivi, akasema huyu hatakuja kutufaa sisi, atakuja kuwafaa jamaa zake. Tuzibe ufa kabla hatujajenga ukuta. Ugomvi wa Sheikh Suleiman Takadiri na Nyerere ni katika ishara ama ibra muhimu katika historia ya TANU. Lakini hata TANU wenyewe hawa walioshika hapo walipotoa Waislamu ndani ya chama walikuwa wanaogopa kukitaja hata kumtaja Sheikh Suleiman Takadiri. Hakuna mahali popote ilipoandikwa historia ya TANU, kwa hiyo walioandika wao, ambapo Sheikh Suleiman Takadiri katajwa. Lakini Sheikh Suleiman Takadiri alikuwa mtu shujaa. Ndio yeye ndio alikuwa akifungua mikutano yote kwa dua.